Nilipotulia kwa muda, nikaanza sikia Bwana naanza kusikia sasa sauti ndani yangu inaanza kunipatia sasa nani mfano wa huyo kijana wa Venezuela, ya kwamba unaona ni namna gani huyu kijana amelia kwa ajili ya mpira tu, kwa ajili ya nchi yake imefungwa. Unaona ni namna gani huyo kaka amelia. Unaona ni namna gani huyo kijana amesononeka na kuumia sana. Nikasikia sauti inasema ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo dunia ya leo. Hivyo ndivyo ilivyo dunia ya leo. Watu wako tayari kulia pale timu yao inapofungwa. Watu wako tayari kulia kwa sababu ya mapenzi. Watu wako tayari kulia kwa sababu ya pesa na vitu mbalimbali. Watu wako tayari kutoa machozi, wako tayari kuumia, wanaumia pale wanapowakosa wapenzi wao, wanapowakataa. Analia ya kwamba nilikupenda sana, ukiniacha nitaumia, ukiniacha nitateseka. Mtu yuko tayari kulia kwa sababu ya mpenzi. Nikasikia sauti inasema ya kwamba hii ndio dunia ya leo ambayo watu wako tayari kulia kwa ajili ya vitu vya dunia vya kupita. Watu wako tayari kutoa machozi kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya zinaa, lakini hawako tayari kulia pale wanaponikosa mimi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Nikasikia wakati nimekaa kimya, siko tena kwake kwa yule kaka, siko tena pale na kuwa kwenye level nyingine ambayo Bwana anaweza kuniambia ya kwamba dunia ya leo watu wako tayari kulia kwa ajili ya mapenzi, kulia kwa ajili ya timu. Mtu yuko tayari kupigana kwa ajili ya timu tu, mtu yuko tayari kulia kwa ajili ya timu tu. Kuna wakati mwingine ambao unashabikia timu ambayo hata kukujua wakujui. Kuna wale ambao ni mashabiki wa Manchester, kuna wale ambao ni mashabiki sijui wa Barcelona, sijui wa matimu mbalimbali, hata kukujua wakujui, lakini utakuta mtu anaumia, mtu analia timu inapofungwa. Lakini nikasikia sauti inasema ya kwamba lakini watu hawalii pale wanaponikosa. Ngoja nikwambie, yule kaka alilia kwa sababu wamekosa, kwa sababu wamefungwa. Nikasikia sauti inasema ya kwamba wanadamu kumkosa Mungu hawalii, hawalii pale wanapomkosa Mungu, hawalii wala kuumia, roho zao haziumii, wako tayari kuishi kwenye maisha ya dhambi. Ya kwamba swali linakuja, swali linakuja, hivi kwako kipi ni bora? Kumkosa mpenzi ambaye anakuumiza moyo na kumkosa Mungu ambaye amekuumba? Kipi ni bora kwenye maisha yako? Hili ni swali. Ndio maana nimekuambia ya kwamba Bwana anakwenda kuzungumza na moyo wako siku ya leo kupitia ujumbe huu. Bwana anakuuliza, umeumia sana wakati mpenzi amekuacha, wakati timu yako imefungwa, wakati mambo kadha wa kadha imetoweka kwenye maisha yako, umeumia na kuvunjika sana moyo. Lakini sauti inakuja leo hii ya kwamba kipi ni bora kati ya kumkosa Mungu na kuvikosa vitu vya dunia? Mbona wakati unamkosa Mungu, mbona haulii? Mbona haulii? Yule kijana alilia, yule kijana alisononeka. Nikasikia sauti inasema ya kwamba mbona watu wanatenda dhambi, lakini mbona walii? Mbona walii kumkosa Mungu? Mbona walii pale wanapomkosa Mungu? Kwa sababu dhambi inamfanya mwanadamu atengane na Mungu. Dhambi inakufanya wewe mwanadamu utoke kwenye mapenzi ya Mungu, unatengana na Mungu lakini haulii. Bwana tusaidie sana. Sauti ni kwako, ni kipi ambacho? Ni kipi? Inawezekana sio mambo ya timu ya mpira tu. Kuna wale ambao mnawashabikia wasanii mbalimbali, unamupenda sana msanii, sijui Diamond, sijui Harmonize, sijui wasanii mbalimbali huko. Yaani uko tayari kujikana peke yako tu kwa ajili ya msanii. Unakaa kijiweni kwa kumtetea tu msanii. Unakaa sehemu kwa kumshabikia tu msanii. Na yule msanii akisemwa vibaya, uko tayari na wewe kuzungumza mabaya kwa ajili ya kumtetea msanii.
Uko tayari kuumia kwa ajili ya msanii? Je, unaumia kwa ajili ya kumkosa Mungu? Angalia, piga hesabu ya maisha yako. Inawezekana sio tu mambo ya timu, inawezekana tu sio kushabikia msanii, inawezekana sio tu kuumizwa na mapenzi, lakini peke yako Roho aseme na wewe ndani ya kwamba ni kipi ambacho kinakupatia furaha sana kuliko Mungu, na hicho kitu ukikikosa unajiona kama vile umesononeka, unalia na kuumia. Lakini nataka nikwambie, mali, vitu vya dunia, timu na vitu kaza wa kaza, vyote tutakufa na tutaviacha. Lakini kitu ambacho tunahitajika tulie ni pale tunapomkosa Mungu kwenye maisha yetu. Pale tunapomkosa Mungu, hicho ndicho kitendo cha sisi kulia, hicho ndicho kitendo cha sisi kunungunika, kwa sababu mwanadamu wewe uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, kwa lengo kuu yatimize mapenzi ya Mungu. Lakini dhambi zako zinakufanya umkose Mungu, zinakufanya utengane na mapenzi ya Mungu. Bwana anakuita leo. Bwana anakuita leo ya kwamba njoo, ya kwamba njoo, mlango wa neema uko wazi. Mungu afurahi kufa kwake mtu mwovu. Mungu hajapendezwa nayo maisha ya dhambi. Na kitu kingine ambacho nitakusihi siku ya leo, kuna wale ambao wamekata tamaa, umetenda dhambi ukajiona ya kwamba haustahili kitendo ulichokifanya, ya kwamba hiki ni kitendo cha ajabu, ni kitendo cha ovyo, siwezi tena kusimama mbele za Mungu. Mama, baba, kaka, dada, Yesu, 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 Yesu anachokipenda ni wewe kujitambua tu ya kwamba sehemu hii nilimkosea Mungu. Bwana anachokipenda ni wewe ujitambue ya kwamba niliweza kuanguka, niliweza kukosea kwa namna moja au nyingine, ninachotakiwa nirudi. Kitendo kibaya ni kubaki huko. Dada yangu uliyekuwa muombaji, dada uliyekuwa mwimbaji mzuri sana, dada uliyekuwa mwinjilisti mzuri sana, dada uliyekuwa mtumishi wa Mungu, leo hii umejiwekea maisha ya dhambi ya kwamba nitaishi tu huku. Mbona hata barokole na wenyewe wanafanya vitendo vya ajabu. Kama mlokole yule anakukatisha tamaa, nitakachokusihi mwangalie Yesu msalabani. Mwangalie Yesu, simwangalie mwanadamu. Mwangalie Yesu ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya maisha yako. Usimwangalie mwanadamu. Kama ni yule mwanadamu anatenda mabaya na ni mtumishi wa Mungu, fahamu ya kwamba hukumu yake ipo na wewe hukumu yako ipo. Epuka hukumu ya Mungu kwa maisha yako binafsi. Haleluya. Nitakwenda kusoma andiko moja tu. Nitakwenda kusoma andiko moja tu. Nitakwenda kusoma andiko moja ya kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Luka sura yake ni ile ya 15. Luka sura 15 na mstari wa 7 inasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitoa mfano huu. Yesu alitoa mfano huu ya kwamba ni yupi mchungaji ambaye atakuwa na kondoo 100, lakini akaona kondoo mmoja amepotea, akawaacha wale 99, akawaacha wale kwa sababu wale wako salama. Wale wako salama dada, wale wako salama kaka. Yesu akasema ni mchungaji gani ambaye hatawaacha wale kondoo ambao wako salama, akaenda kumtafuta kondoo mmoja tu ambaye amepotea, ambaye amepotea. Huyo mchungaji atatoka na kwenda kumtafuta huyo kondoo, na atakapomuona ndipo kutakapokuwa furaha, na furaha hiyo itakuwa furaha ya mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja atubuye. Dada yangu, mahali popote ulipo, nataka nikwambie ya kwamba Bwana anasema na moyo wako siku ya leo. Bwana anayajua madhaifu yako, na ndipo maana aliweza kuweka mfano huyu Yesu. Yesu aliweka mfano huu kwa sababu Alijua kuna kutereza na kuna kusimama, kuna kuanguka na kuna kusimama tena, ya kwamba mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba, mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba hatasimama tena. Je, jiangalie ndani ya nafsi yako, wewe ni mwenye haki? Kama wewe ni mwenye haki, simama tena. Kama wewe ni mwenye haki, simama tena kwenye zamu. Yesu anakuita ya kwamba kutakuwa furaha mbinguni wakati utakapotubu. Acha kubaki kwenye maisha ya uzinifu, acha kubaki kwenye maisha ya wizi, acha kubaki kwenye maisha mabaya isiyompendeza Kristo. Yesu anakuita, usije hapa kukuhukumu ya kwamba wewe ndo mubaya sana. Ninachokwambia leo, Yesu anakuita, mlango wa neema uko wazi. Yesu ndiye atakayekupashia nguvu ya kushinda dhambi ya tamaa. Ngoja nikwambie kitu hiki. Chukua hili mwana wa Mungu. Chukua hili dada ambaye unasumbuliwa na tamaa ya mwili, uzinifu wa mwili. Unakata tamaa, unaona kama vile hauwezi tena ukaendelea, unajiona kama vile ya kwamba siwezi nikaweza, na umeacha kabisa, au ombaki tena, umebaki huko huko kwenye maisha ya uzinifu, umebaki huko huko kwenye maisha isiyompendeza Mungu. Dada yangu, nataka nikwambie hili ya kwamba hakuna mtu ambaye hataweza kuiacha dhambi ya aina yoyote ile kwa nguvu zake isipokuwa ni kwa msaada wa Mungu. Haleluya! Asikudanganye mtu ya kwamba mimi sikuwaji nasikia tena tamaa ya mwili, ninajiweza, nisijue. Nataka nikwambie hakuna mtu mwenye anaweza akaiacha dhambi ya aina yoyote pasipokuwa na nguvu ya msalaba wa Yesu, pasipokuwa na damu ya Yesu kunena mema ndani ya maisha yako. Kwa maana hiyo, nataka nikwambie leo hii ya kwamba hiyo tamaa ya mwili ambayo inakunyemelea, usifikiri ya kwamba utaiweza kuidhibiti kwa nguvu zako mwenyewe. Usifikiri ya kwamba hiyo hali ya kutamani uwe kwenye vilabu vya pombe, haujalewa pombe, haujarizika. Nataka nikwambie usifikiri ya kwamba unaweza ukaiacha kwa nguvu zako, bali ipo neema ya Yesu. Na ndipo maana Yesu Kristo akasema kwenye kitabu cha Luka sura yake ni ile ya 4 na mstari wake ni ule wa 16 na 17, ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Ina maana ya kwamba dhambi yoyote ile ni utumwa na ni kifungo ambacho hicho hauwezi ukajifungua peke yako, hauwezi ukajifungua. Asije mtu akajisifu, asije mtu akajipiga kifuani, bali ni kwa neema ya Yesu. Tunapolitia jina la Yesu na kukaa magotini na kulisoma neno, hapo ndipo ambapo tunakuwa tunapata nguvu ya kushinda tamaa ya mwili na kuzishinda dhambi za aina yoyote ile. Walikuwepo walevi, leo hii ni wahubiri wakubwa, damu ya Yesu iliwasaidia. Walikuwepo wezi kama wewe, wajambazi kama wewe, lakini damu ya Yesu imewafungua. Leo hii ni wainjilisti wakubwa, leo hii ni watumishi wazuri kama wale walifunguliwa. Wewe ni nani? Yesu hajashindwa juu ya maisha yako. Yesu hajashindwa. Yesu anakuita ya kwamba njoo. Yeye ndiye ambaye atakusaidia, yeye ndiye ambaye atakupatia nguvu ya kushinda tamaa ya mwili, ya kushinda roho ya ulevi, ya kushinda roho ile ya wizi ambayo inatokana na roho ya shetani, roho za mapepo. Yesu ndiye ambaye hataweza kukusaidia. Yesu Kristo aliamua kuja ili tutoke kwenye magereza hayo, ili tutoke kwenye magereza hayo. Na hata waliomo ndani ya makanisa, waliomo ndani ya vyumba vya maombi, kuna wakati na wenyewe wanazisikia hizo hali za tamaa ya mwili, za tamaa mbalimbali, lakini kinachowakamilisha na kuwasaidia ni neno la Mungu pamoja na maombi. Pasipo wao kukaa magotini, pasipo wao kusoma neno, hata na wenyewe hawawezi wakatoboa, hawawezi wakatoboa.